Alikiba amefanikiwa kuitimiza ndoto ambayo wasanii wengi wa Afrika hawajawahi kuifikia, kurekodi na mwanamuziki mkongwe anayeheshimika zaidi barani Afrika, Mama Yvonne Chaka Chaka. Hakika kwa collabo hii Alikiba amelamba dume, kwa sababu Yvonne si mwanamuziki anayeshirikishwa ovyo, na kipindi kirefu hajaachia nyimbo zake mpya. Kwa hiyo sauti yake hasa katika umri alionao sasa imekuwa ya nadra. Sauti pekee ambayo utamsikiliza Yvonne Chaka Chaka ni ya nyimbo zake za zamani kama Mkomboti, Thank You Mr. DJ na zingine ambazo ni classic. Hii inaweza kuwa ni tiketi ya muhimu kwa Alikiba kuiteka Afrika Kusini kwa kishindo, soko muhimu katika muziki wa Afrika lenye ugumu wake kwa msanii wa nchi zingine. Ni tiketi kubwa kwa sababu Afrika Kusini imekuwa na mwamko mkubwa sasa hivi, hasa katika vituo vya radio na TV vinavyomilikiwa na serikali, ambavyo ndivyo vina nguvu zaidi kuweka msimamo kwamba watahakikisha wanacheza nyimbo nyingi zaidi za Afrika Kusini, kama asilimia 90 hivi ya nyimbo za Afrika Kusini. Kwa hiyo kufanya wimbo wa Alikiba pamoja na Yvonne uingie katika kundi la muziki wao, kwa sababu tu Yvonne anasikika pia kwenye ule wimbo. Kinachoonesha kuwa huu si mradi wa mchezo mchezo ni excitement ambayo anayo Yvonne Chaka Chaka kurekodi na Alikiba anayemuita mwanaye. Kwenye picha ya kwanza aliyoiweka Instagram akiwa na Kiba, Yvonne Chaka Chaka ameandika, "Hello, me and my son busy working. Are you ready?" Ameuliza. Jumatano hii aliweka picha nyingine na kuandika, "Yesterday my son and I finally finished the recording. Thank you Temba, Matthew, Mfumu, 7 and the team. We busy mixing and getting the music ready. It won't be long. Love." Kwa Kiba ni haki yake kujawa na furaha isiyo kifani kwa kukamilisha kurekodi collabo ya kihistoria katika career yake. Kiba ameandika, "Last night final recordings with Mama Yvonne Chaka Chaka. I am honored and truly excited about our project. Thank you Mama for everything." Tunaisubiri kwa hamu.